Mchungaji, heshima yako.
Yeah. Mungu ni mwema sana. Yeah.
Maombi yamejibiwa.
Hey, ama kilichobaki.
Bodi ya ligi wamejibu bwana.
Vyote. Yaani sasa hivi kila kitu kiko upande wa Simba.
Kila kitu wanasema mambo yakiwa mazuri upande wako unaweza kugusa jiwe likageuka dhahabu.
Kiko upande wa Simba. Kila kitu kinaenda. Yaani sasa hivi Simba chochote anachofanya lazima kiende. Si umeona huko wameenda tena wamekwama. Umeona bwana, wamerudi. Umeona bwana. Na Yanga hawajawahi kufanikiwa hata siku moja kwenye masuala ya mashauri, hawajawahi.
Kwenye kesi.
Wamekuwa masuala ya Morrison, watu wakajazana pale. Morrison wakashindwa. Kwa hiyo vitu vingi sana Yanga wana, sasa sijajua wanaoshauri Yanga ni nani. Kwa sababu wanafanya vitu ambavyo hata mtu mdogo tu anaelewa. Kwa sababu issue nzima ilikuwa vipi? Issue nzima ilikuwa hivi. Kwa mtu ambaye ana maono, ili uwezo ukaruka chama cha soka cha Tanzania ambacho kina maamuzi ya mwisho. Kumbuka wale kule watarejea kwa hukumu ya huku. Wakati hukumu ilikuwa haipo, sasa kesi utaendeshaje?
Okay.
Kwa sababu kule unaenda kwenye kesi ambayo imetolewa hukumu imeshindikana. Huku hakuna hukumu iliyotolewa.
Okay.
Na wale jamaa wanaangalia, je, nani yao inasemeje? Inasema kwamba wana mamlaka kuahirisha hata mechi.
Wow.
Hao wa huku.
Yes.
Sasa wanauliza nyinyi mmekuja kufuata nini huku? Kwa sababu wao wana kipengele kabisa, kwa sababu huwezi ukaahirisha mechi bila kutumia kipengele kilichopo. Wameahirisha mechi kwa kipengele ambacho kipo. Sasa kule unaenda kufuata nini? Yaani sasa utoke mahakama ya mwanzo uende mahakama ya rufaa. Wanakuuliza nakala ya hukumu iko wapi? Sasa mimi najiuliza Yanga wanashauriwaga na nani?
Si wana mwanasheria wao
Sasa mbona wanasheria ni wahovyo kabisa? Kweli? Kwa sababu nakala unaopewa huko ya hukumu ndio ile unaenda kushtakia kule kwamba nimeonewa, ndio maana ya rufaa.
au sijaridhishwa na maamuzi.
Na maamuzi haya. Sasa unaenda mikono mitupu hata Mungu atusamee kwa kweli.
Lakini walikuwa wameishtaki Simba, bodi ya ligi pamoja na TFF.
Ndio ninachoeleza hivi. Wao yani mimi kwa sababu labda unajua unawezekana ukawa unazungumza huko juu sana, alafu wenzako kawacha chini sana. Labda level nazo zinakuwa level zinatofautiana.
Level vipi mchungaji?
Uwezo wa kuchanganyua mambo na kutolea maamuzi. Inawezekana mimi uwezo wangu labda ni mkubwa sana unapitiliza. Kwa haraka haraka tu ukiangalia kwa jinsi Yanga alichofanya, ilikuwa lazima afeli.
Wewe uliona kabisa kwamba wanaenda kufeli.
Najua naona kabisa wanafeli. Alafu Simba hawajawahi kufeli kwenye kesi zao. Kuna nini ndani ya Simba? Kwa nini hawafeli kwenye kesi zao? Na maamuzi yao yanayotolewa siku zote yanakuwa ni sahihi. Kuna nini? Unapata jibu gani? Unapata jibu iko hivi. Simba wana watu makini sana. Kuanzia viongozi mpaka washabiki wako makini.
Okay.
Ya. Sasa leo rafiki yangu inafikia hatua mechi kama ile unapeleka maamuzi kasi, unatoa dola 100 sio na 50 sijui.
Na pesa hazirudi eh?
Zirudi vipi? Yaani wakati rufani ni kwamba hela imeondoka.
Hela zikiondoka.
Kwa hiyo zimeondoka. Kwa hiyo mimi katika vitu ambavyo mimi na Yanga nahisi labda mshauri wao sio mtu mzuri.
Okay.
Mambo yanajirudia ujue. Walituambia kuhusu Kagoma.
Wana mkataba.
Na wakatuonyesha na nini? Na mikataba yao.
Mkataba wao.
Walishinda ile kesi, walishindwa. Wakatuambia kuhusu Ngoma kwamba si tayari kwenda kumpokea Simba kaja.
Fabrice.
Sasa ndio pale unashindwa kuelewa kwamba wenzetu wao wasijui, mimi nahisi mshauri wao ndio wana shida.
Okay. Kwa hiyo
Wanikodisha hata mimi niwafanyie kazi hata kwa mwezi mmoja.
sasa wewe
Labda ningebadilisha Yanga moja kwa moja.
wanakujua ni mnyama
Nasema kwa sababu kama unataka maendeleo wanikodishe mimi. Unikodisha mimi ndani ya mwezi mmoja tu kila kitu kinabadilika.
mwezi mmoja
Mwezi mmoja kila kinabadilika. Sasa mimi sina akili nyingi. Unajua kinachozalisha kitu ni mawazo. Umeona, na uwezo wa kuchanganyua mambo. Sasa mimi uwezo wangu ni mkubwa, sasa najua labda ningeweza kuwasaidia. Umeona bwana? Sasa wao vitu vya kitoto kabisa vinaonekana kwamba utafeli, unaenda kweli.
bado wanaenda
Sasa naambia aibu inaenda kwa nani sasa hivi?
kwao.
Sasa kwa hiyo sasa Yanga sasa kusema jambo hatuamini.
Lakini wakati bodi ya ligi wamesema kwamba wanaangalia waipangie ratiba mechi hii ya kiporo. Lakini pia kuna nafasi Yanga wanaweza karudi tena kule.
Yaani iko hivi, ni lazima hukumu iwepo ndio uende tena kule.
Kama hukumu bado haijatoka,
Utaendeje kule? Kwa hiyo watatoa dola 150 zingine baada ya dabi tarehe kupangwa afu ikachezwa, waende wakalalamike tena. Kwa hiyo ni watu ambao wanakuwa wanapiga mark time tu. Ni vitu vya ajabu kabisa.
kitu gani ambacho kinawafanya ni kama wanaitaka sana ile mechi ambayo ilishapeperuka tuseme?
Yanga asilimia kubwa ile mechi ya Simba wanaikwepa.
Wanaikwepa kwa nini sasa?
Sasa nikupigie hesabu hivyo kuwa wao wanachosubiria Simba adondoshe point.
Kwenye hizi mechi zao.
Za kiporo. Akidondosha point kwenye mechi za kiporo, wao ndo wanaanza kuambia tunacheza dabi.
Kwa hiyo mpaka Simba wapoteze
Ndio akili yao jinsi ilivyo. Lakini wakiona kwamba Simba anaendelea kushinda. Umeona bwana? Simba akiendelea kushinda, wataendelea kukataa kwamba si dabi hatuchezi.
Kwa mfano mchungaji, unataka kuniambia kwamba Simba akishamaliza viporo vyake vinne hivi,
Atadai point yake moja.
atadai pointi moja. Kwa hiyo nikikutafuta tarehe 12 panapo uhai, utaniambia kwamba Yanga bado hawataki kucheza. Kama Simba akiokota alama zake 12 kwenye hizi mechi nne, tarehe 12 nikikufuata unataka kuniambia kwamba Simba Yanga
Yanga mpaka sasa hivi kwanza viongozi utaanzaje kuambia wananchi kwamba tunacheza? Walichapisha mpaka na fulana si hatuchezi. Leo utarudije tena mwambie tunacheza mechi? Unaona kwa pagumu hapo. Yaani wananchi wale walihamasishana kwamba mechi hatuchezi mpaka na jezi wakavaa kwamba hatuchezi. Na uongozi wakabariki. Leo kurudi kuambia tunacheza, sasa inaonekana uongozi umefeli. Sasa nani atakubali kama umefeli? Mimi ninachokiona kitakachotokea ni kwamba Simba atamaliza mechi na Yanga atakataa kucheza nani? Itaishia hivyo hivyo. Yeah, haitachezwa. Niambie wewe. Watagoma kabisa.
Simba akishinda ila akidondosha alama.
Narudia tena. Simba akimaliza mechi zake itakuwa mzozo mkubwa sana wa nchi, utakuja kuniambia. Kwa sababu Yanga kurudi, viongozi kurudi kuambia wananchi, kuambia washabiki zake kwamba tucheze mechi, itaonekana sasa uongozi umefeli. Sasa tufanyeje? Tukomae mpaka mwisho. Hapa hapa msimamo wetu sasa tucheze, hatucheze, hatucheze.
Sasa wewe unaona mechi haiwezi kuchezeka kama
Sasa kwa sheria za TFF na kwa sheria za CAF na sheria za FIFA lazima game ucheze. Sasa hawa jamaa wa bodi nao wana wakati mgumu kuipokonya Yanga. Wanaweza? Wanaweza? Wataweza kama kilichofanyika National na Zamalek? Wataweza? Shida nayo inakuja kwenye bodi sasa kwamba je, bodi wataweza? Unakuja kugundua bodi nao hawana uwezo.
Sawa, mchungaji, tumalize na mechi yako. Mechi iliyopita dhidi ya Mashujaa ulipata ushindi katika dakika za jioni kabisa, mechi ambayo ilikuwa ngumu sana pale kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Pengine leo unatarajia nini kwenye mchezo wa leo?
Mechi ya leo itakuwa ni ngumu. Tutashinda, lakini mechi itakuwa ngumu. Mechi zilizobakia sasa hivi zote ni ngumu. Mtu mwingine anakwepa kushuka daraja, mwingine ana maintain kwenye ile top 4 awepo. Kwa hiyo sasa hivi hakuna mechi ambazo ni rahisi. Hizi nne zilizobaki kila mtu anakaza.
Na kwa upande wako nadhani mechi ipi ambayo itakuwa ngumu zaidi kati ya hizi nne?
Zote. Hakuna ambayo itakuwa na nafuu. Zote, kwa sababu kila mtu anakwepa asishuke, kila mtu anataka afanye vizuri. Hata hiyo mechi tutakayocheza na JKT nayo itakuwa ngumu zaidi, lakini Simba atashinda. Jua Simba atashindaje? Ubora. Unapocheza mechi za kafu zile kubwa mfululizo, wachezaji wanakuwa wako kifiziki wako vizuri zaidi kuliko walikuwa wanacheza ligi ya ndani. Kwa hiyo ile mechi watashinda. Zote Simba atashinda. Na kama nilivyokuambia Simba atachukua makombe yote. Yote Simba anabeba mwaka huu. Yote anabeba. Kwa sababu mpaka sasa hivi mguu mmoja tayari. Si umeelewa? Kama ni shani tu au medali tunayo. Tena ya kwetu yuko kwenye kabati, ni mpya. Yaani mpaka sasa hivi medali Simba anayo yani automatically. Lazima aende. Ni lazima katika wale sita wale. Lazima naye asimame atuvalishe medali. Engineer hii hata kwepa lazima tuvalishe medali na kombe lazima atukabidhi. Na hakuna uzuru. Hakuna cha kusema sio anaenda sio Ethiopia anaenda wapi? Abaki atukabidhi kombe. Ya rais wa CAF Motsepe, wale watu wa bodi yote ya nani wameongozana. Mwishoni hapo unakuta rais wa TFF pamoja na rais wa Yanga wanaikabidhi Simba. Siku hiyo tutashangilia sana baada ya yeye kunyanyua kwa hapa juu hivi. Tutapata raha sana eh? Sio level yetu. Wewe umeona Yanga nimezungumza kwenye hapa mpira. Wao wenzao ni akina Tabora, wenzao ndio akina Mashujaa, ndio level yao. Sisi sasa hivi tunacheza hii game lakini tunawaza finali. Kwamba kombe tutachukueje? Sio kwamba nini kombe utachukueje. Na ukiangalia sasa hivi sisi tumebakisha robo tu. Tulikotoka ndio mbali, pale baki ndio. Yeah. Mungu awabariki sana.